Michongo TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia nafasi nami nitoe mchango wangu kwenye Wizara hii ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya elimu kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu kitaifa inatakiwa kuwa na mifumo mitatu, yaani formal, non-formal and informal education. Sera zetu za elimu zinadhihirisha hilo, kwani watoto wetu huondolewa mikononi mwa wazazi wao, yaani hasa mama zao, na kupelekwa shuleni chini ya walezi wengine, yaani walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu ndio walezi wa taifa. Hoja kwa kielelezo, humu ndani bungeni hata serikalini zaidi ya theluthi moja ni walimu. Nitatoa mfano serikalini na humu bungeni. Mwalimu John Joseph Pombe Magufuli, Mama Janet Magufuli, Mwalimu Jenista Mhagama, Mwalimu Kilagi, Mwalimu Kabudi, Mwalimu Mwakyembe, Mwalimu Joyce Ndalichako, Mwalimu Susan Limo, Mwalimu Salma Kikwete, Mwalimu Profesa Mbarawa, Mwalimu Filipo Mpango, Mwalimu Grace Tendega, Mwalimu Shaumsifu Nahodha, nikitaja nahodha, Mwalimu Haonga, nikitaja kwa uchache. Hapa kila mwalimu, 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 mwalimu. Nenda kwa makatibu wakuu, katibu mkuu Akwilapo mwalimu, mwalimu dada yangu Semakafu mwalimu, wote ni walimu, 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 walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mama aliye na mtoto mchanga asipopata mahitaji msingi hawezi kumnyonyesha ipasavyo mwanaye. Rai yangu, tumwenzi baba wa taifa hili kwa kuwapatia walimu wetu upendeleo wa makusudi katika mishahara yao na stahiki zao. Msemo wa hakuna mwingine kama mama, kwa heshima tuseme Tanzania hakuna mwingine kama mwalimu, kwani sisi sote humu ndani ni zao la walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu Mwalimu John Joseph Pombe Magufuli, rai yangu kwake awe mstari wa mbele kesho Mei Mosi, awe wa kwanza kuongeza mishahara ya walimu na stahili zao kwa upendeleo wa makusudi, kwa kuwa walimu ndio sekta kuu ya uzalishaji katika taifa letu. Tulinde uhuru na heshima ya taifa letu, yani Tanzania, kwa kuwapatia walezi wetu walimu mishahara na stahiki zao zenye kukuza na kuhifadhi utu wao, waweze kuwa na furaha ya ndani, wawe na uwezo na utu na rai ya kufundisha. Tutoke kule kwenye asilimia 60 ya walimu sasa hivi ambao hawataki kufundisha, warudi kwenye ari yao, warudi kwenye taaluma yao, waweze kufundisha na kulelea taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza na hilo kwa sababu naiangalia elimu ya Tanzania kwa miaka 25 ijayo, miaka 30 ijayo. Ukisoma hotuba ya kambi ya upinzani, nimeisoma yote kwa makini. Ifikapo mwaka 2036 tutakuwa na Tanzania zaidi ya milioni 90. Mwaka 2045 tutakuwa na Watanzania zaidi ya milioni 120. Je, critical mass ya Watanzania, critical thinkers ya Watanzania watakuwa kwenye hali gani kama hatuondoi itikadi zetu, hatuondoi tofauti zetu, tukajikita kwenye kuiangalia Tanzania miaka 30, miaka 50 ijayo? Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu bora sawa shirikishi kwa wote. Mfumo wetu rasmi wa elimu wa sasa, kwa mfano sera ya elimu ya mwaka 2014, elimu msingi, ukiangalia na mitaala yake, mitaala ya darasa la 7 tayari imeshafundishwa darasa la 4, la 5 na la 6. Ukiangalia sheria ya elimu ya mwaka 1978, kwa nini hatukubali kuwa na mfumo ambao ni shirikishi, ni sawa na ni elekezi kwa wote, badala ya kila waziri anayekuja anakuja na mfumo wake na matamko yake ambayo tunaharibu elimu ya taifa la Tanzania? Lazima tuiangalie Tanzania kwa miaka zaidi ya 50 ijayo. Jana wameweza kuwa ni watu wa kwanza duniani kwa watu wao kuwa na raha. Waliandaa mifumo yao ya elimu yenye kujenga utu wa binadamu kwa zaidi ya miaka 40 iliyopita. Wakasema taifa letu tunataka liwe na uelewa wa namna gani, taifa letu watu wake wajitambue namna gani, taifa letu tushirikishane namna gani. Ni bahati mbaya sana hapa tunazungumzia tu formal education, lakini non formal and informal education tunaiweka kwenye hali ya namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, uandaji wa sera hizi, daktari ndio ukienda hospitalini anakuambia wewe umeugua kitu gani na unatakiwa utibiwe namna gani. Lakini leo hii ukija kwenye sera zetu za elimu, mitaala yetu inatengenezwa na watu wengine ambao sio wale walezi ambao walimu wangekuwa ni shirikishi ya kutosha, kwa sababu wanajua athari za watoto. Na ukija hata kwenye lishe yetu, siku 1000 za kwanza, yani miaka 2 na miezi 9, watoto wetu wanapokosa lishe ya kuweza kujenga vizuri uwezo wao. Kwa mfano, jana niliona mtu mmoja, mvua imenyesha, Lakini kwa sababu yeye ameshazoea kwamba lazima kila siku asubuhi amke na amwagilie bustani, mvua huku inanyesha na huku anamwagilia bustani, unakuta tayari ana udumavu wa akili kwa sababu alikuwa amezoea tu, na unajua kwamba ni mtu mwenye akili nzuri tu. So we must think big and think globally. Namna gani tunawanacha, tunawakuza watoto wetu, namna gani tunawapa walimu wetu ambao ndio walezi wakuu wa taifa letu waweze kuliangalia taifa, waweze kuwa na utulivu, waweze kulea watoto wetu. Kwa sababu kama mama wewe unamtoa mtoto wako unamkabidhi mwalimu, ni kwamba umemwamini zaidi huyu mwalimu kuliko hata wewe mzazi, kuliko hata mfanyakazi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Joyce Ndalichako, dada yangu, ulikuwa wizara na ni taasisi ya elimu, ulikuwa baraza la mitihani, umetoka huko umepewa dhamana hiyo, unaacha legacy ya namna gani kwa taifa la Tanzania kwamba umeanzisha mfumo huu? Tunaiona Tanzania ya miaka 50, tunaiona Tanzania ya miaka 30 yenye uelewa wa hali ya juu. Naibu Waziri Ole, chonde chonde, naomba tuache tofauti zote, tutue na utulivu wa ndani, tukubali bila taifa. Ukitaka kuliangamiza taifa lolote lile, anza kuua mifumo yake ya elimu inayolinda utu wa binadamu. Sasa hapa kila siku tunapiga kelele, hili limetokea hivi, hili limetokea, tunakuwa negative, negative, negative. Let us think positive, think globally, think big and tuione Tanzania ya miaka 50 ijayo. Swala la vitabu, leo hii taasisi ya elimu inachofanya na vitabu, kwa mfano tangu mwaka 2014 vitabu vya darasa la sita, vitabu vya darasa la saba viko havionekani, viko wapi? Katika vinaandaliwa, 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 vinaandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe chonde chonde, chukueni wakina mzee Walter Bgoya, tuachane na tofauti zetu, tuseme yaliyopita yamepita, si ndwele, tugange yajayo. Chukueni wakina mzee Mture Elibariki, wanavyo vitabu vingi tu, zungumzeni nao, kuweni na partnership, shirikianeni nao. Na shule binafsi, nipongeze mkoa wa Kilimanjaro ambao unaongoza, na nimekuja kufanya utafiti kwa nini unaongoza. Utaona shule nyingi ni za binafsi ndizo zinazoongoza. Sasa serikali badala ya kupambana na hizi shule binafsi ionekane ni washindani, muwe na ubia nao, wawe ni washirika wenzenu, hata kuwapatia ruzuku, kwa sababu wanaelimisha taifa kwa niaba ya Watanzania wengine. Kwa hivyo niombe walimu tulioko humu ndani, na asilimia 35 ya shule za sekondari za mkoa wa Kilimanjaro ni shule binafsi, na niwapongeze sana na shule za walimu wa Vunjo. Nikiangalia ikama ya halmashauri ya wilaya ya Moshi, tunazungumzia walimu, ikama ya halmashauri ya wilaya ya Moshi, shule za sekondari za serikali zina upungufu wa walimu 685, shule za msingi zina upungufu wa walimu 376. Sasa licha ya kazi kubwa wanayofanya walimu hawa na wavunjo kule halmashauri ya Moshi na sehemu nyingine Tanzania nzima, namna gani tunawapa uwezo? Shule unakuta ina walimu wawili, walimu watatu. Sio wabunge tu tuje hapa tuongee basi tumeondoka. Wakati wa kupitisha bajeti, wabunge tuonyeshe nafasi yetu kwa mujibu wa katiba, tuiambie serikali hapana. Ukiwekeza kwenye akili ya mwanadamu ndio miundombinu mikubwa yenye rasilimali kuu kuliko rasilimali nyingine yote ya taifa. Tuipe wizara hii bajeti ya kutosha, tufikiri vizuri, tuisimamie serikali. La sivyo watoto wetu miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo watakuja kuona kizazi hiki ni kizazi cha ajabu kweli. Kwa mfano Joseph Roman Selasini hapa, mbunge wa Rombo, babake alikuwa ni mwalimu na aliwanacha vizuri familia yao, na unaweza kuona wamefika wapi. Mimi baba yangu alikuwa mwalimu na unaweza kuona nilikuwa na zao la namna gani. Sasa hebu jamani, tuache tofauti zetu, tulikumbuke taifa letu, tumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote humu ndani tukisema Tanzania tunasema hakuna mwingine kama Mwalimu. Tukisema Tanzania tunarudia hakuna mwingine kama Mwalimu. Tukisema Tanzania tunasema hakuna mwingine kama Mwalimu. Tukisema mlezi wa taifa la Tanzania tunasema ni Mwalimu. Mlezi wa taifa la Tanzania tunasema ni Mwalimu. Mlezi wa taifa la Tanzania tunasema ni Mwalimu. Sekta inayozalisha kuliko yote ni Wizara ya Elimu. Sekta inayozalisha kuliko yote ni Wizara ya Elimu. Tuache tofauti nyingine zote, tukubali sote kwa pamoja, taifa hili ni letu sote. Tuinyonyeshe taifa hili, tumnyonyeshe mama Tanzania kwa kumpa upendo sekta ya elimu, ili sekta ya elimu iweze kuwa na utulivu wa ndani, iweze kuwa na furaha, inyonyeshe watoto wa Tanzania, ili mwalimu wetu aweze kuwa nambari moja katika taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.